Hadithi yetu katika mlango wa 7 ni hadithi ya 894, hadithu Uqba bin Amir radhiyallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahaqqu shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi alfuruj. Sharti ya haki lazima kutekelezwa, sharti ambayo kwamba ni haki kutekelezwa ni kutekeleza ile sharti iliyokufanya wewe uhalalishiwe tupu ya ule mtoto wa kike. Ha? Ma huwa almahr? Ni lazima. Lakini subhanallah, watu walivyobadilika. Wewe umeishi na mtoto wa kike kwa muda wa kuishi, hatusemi mmekosana, qadara Allahu masha fa'al. Usisahau ihsan, wala tansau alfadla bainakum. Mwana wewe nakuona sasa umekuwa nzito, takupeleka kwenu. Nipeleke kwetu. Basi na kutokea fujo kwa tia wahaka wazazi. Ushafahamu vizuri? Sasa ile sharti mahari ni lazima. Sasa wafanya nini wengine? Ambia bana mahari ni 300,000. Nakubali. Sio hata kitu. Nakubali. Tikisa kichwa tu. Afikiri baniani. Kwa hivi kubali tu. Bora nimpate mimi. Shafahamu? Lakini kishafika wakati wa kutoa nini hiyo mahari, hapa ndo kuna bala. Bala. Na njia ya kutoa mahari sahali sana jamaa. Niwaambie. Asante. Mimi nafanya kazi na ahli yangu ananidai mahari pengine 300,000 mathalan. Mimi nimekubali. Na haki ya kuitekeleza ni nini? Mahari. Lazima nimpe. Sasa mimi wajibu wangu niweke buku. Maana sitosamehewa mimi mpaka nisamehe. Sasa kila ninapopata mapeni na natia saini hapa. Kwa sasa waona kwa takasirika, kalia shika hii 3,000 mimi nimeandika hapa. Maana pengine waweza kuzoa ala watakunimaliza kabisa. Maana nakuona wewe unavyokwenda wataka kuniacha kimpango. Sikuachi wallahi, mimi naogopa tu basi hiyo deni. Lakini ufahamishe taratibu. Wewe na buku lako na yeye awe na buku lake. Mimi babil adala. Umempa 3,000, umempa 10,000, umekupa 20, anaandika pale. Wallahi utamaliza saa nyingine ile mahari kabla pengine hujapata mtoto wa pili. Sali tu. Lakini wewe kwa kuwa huna nia njema, hutaki kumpa ule mtoto wa kike haki yake, kitu cha kwanza atakwenda kwenu, basi samee mahari. Samee mahari. Sikupi. Ule mtoto wa kike ana uchungu, atakwambia nimekusamee. Moja kwa moja. Kwani vita ni nini? Si mahari tu nakusamee. Hainaenda kwenu sasa. Wafikiri utasamehewa? Ha? Mukrihan akhaka la batal, wasema Arabu. Mtenza nguvu ndugu yake si ushujaa. Wewe mlazimisha huu, utaacha uache mahari, utaacha. Haitaacha. Sasa wewe umfanya nini? Hujafanya lolote. Hujafanya lolote. Au pengine mtoto wa kike umdhiki, umpe taabu mpaka mwisho yeye mwenyewe pasi na wewe kutarajia kwamba hata mimi nimekusamehe nini mahari ni yake kwa utundu wako. Sasa usifahamu ya kwamba ndio basi, kwa sababu ile ni haki iliyokufanya wewe ujihalalishie tupu yake. Na ikiwa amekuzalia watoto ndio ziada, sasa mpe kidogo kidogo, ndoa katika bega lako tatizo kama lile deni hiyo. Tunafahamu vizuri? Tayib. Kwa hivyo lazima uitekeleze. Angalia chini. Asema mastahalaltum bihi alfuruj nini? Kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Ndio mmehalalishiwa na ni na mahari. Ushafahamu? Qala Rafi'i wa aktharu ulama, Imam Rafi asema katika madhhab ya Imam Shafi sisi tuna wanazuoni wawili ambao ni mujtahidani, Imam Rafi na Imam Nawawi. Imam Nawawi ndo mwenyewe kilele.
Imam Rafi wa chini baada ya Nawawi. Sasa sema qala Rafi'i wa akthar ulama, amesema Imam Rafi na wengi katika ulama, inna hadha mahmul ala shurut, kwamba hii imebebeshwa shuruti la tunafi muqtada nikah, ambayo haipingani na maksudio ya nikah, haipingani. Sasa ukiniambia mimi hunioe mpaka mimi uniondoe katika mji huu, sasa nishakuoa kule pale, sasa nimekuwa haya, nimekubali nitakuondoa, nimekuoa, imesati hiyo haikutimia, isipokuwa ni kauli tu. Tufahameni vizuri. Bal takunu min muqtadayatihi wa maqasidihi, hiyo itakuwa miongoni mwa mambo yanayolazimiana na nikah na maksudio yake. Wa ama shartun yukhalifu muqtadaha, ama sharti ambayo kwamba yakhalifiana maksudio ya nikah, fala yajibu alwafa'u bihi, haifai kuitekeleza, haifai kuitekeleza sharti kama ile. Tufahamiane vizuri sana. Kuna sharti zingine ambazo kwamba hazikubaliwi. Mlango wa 8 katika kitab النكاح، باب استئذان الثيب في النكاح بالنطق والبكر بالسكوت. Mlango wa kumtaka ruhusa mke mkubwa katika kumwoza. Mke mkubwa shaolewa huyo, amekuja mwingine taka kumwoa, usimwoze tu moja kwa moja, hata kama wewe wali wake. Umwambie mwanangu, akuja mume kukutaka, uko tayari kuolewa? Umtake nini? Shauri. Si kwamba mimi nimekuzaa nitakufanya nitakalo. Yana haki, ana haki ule mtoto wa kike. Halafu binutqi, atamke mke mkuu aseme mimi nimekubali unioze baba. Aseme baba ankuja mume kukuasemaje? Nioze baba. Yamekwisha huyu mke mkuu. Walbikri bisukut, na mtoto wa kike mdogo bikra ni kwa kunyamaza. Kambia ankuja mwanamume atakukoa, kinyamaza kaangalia chini, hadha idhnuha, ashakupa ruhusa. Walbikru idhnuha sumatuha, asema Mtume, na bikra idhini yake ni kule kunyamaza kwake, au sangine alia. Watu wamekutana pale, basi ankuja mume badala ya kufurahi alia. Sasa hiyo ndio idhini yake. Tufahameni vizuri. طيب, hadithi ya 895 mlango wa 8, hadithu Abi Huraira, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radiyallahu anhu ardah, qala la tunkahu al-ayyim, haolewi mke mkuu, hatta tustamar, mpaka itakiwe ruhusa kwake. Wala tunkahu al-bikru, haolewi mtoto wa kike bikra, hatta tustadhana, mpaka atakwe ruhusa ule, mpaka aseme ambe haya, wasemaje, uko tayari kuolewa? Haya, na sisi tukoza tu, wewe umetamka. Ama huyu aweza kunyamaza, aweza kalia. Qalu ya Rasul Allah, ikiwa ni hivyo basi ewe Mtume, wa kaifa idhnuha, sasa idhini yake ni ruhusa yake itakuwa ni vipi? Qala antaskuta, bikra huyu anyamaze. Akisha nyamaza maana amekubali. Imekubali. Walaysa kullu sukutin ridha, intabih jiddan, si kule kunyamaza ni kuridhia. Kabisa mtoto alewa anyamaze, sema ameridhia. Baba mwangalie vizuri, mdadisi pengine na mwingine huko min warail kawalis, nyuma ya ukuta huko kuna wengine mpaka kiozo pale wale, mbona alia sasa kwa kuna rafiki yangu mmoja. Ala, wewe unkubali na una rafiki yako hapo, khalas mambo yameharibika. Haya haitakani hivi.
Bal baba ana haki ya kumuoza mtoto mdogo bikra, akamuoza mume yeye mwenyewe, akamlazimisha mtoto wake kwa sababu hajui maslaha yake, hajui. Mtoto amebalighi jana na juzi, haelewi kuolewa nini, haki ya mume nini, haki ya mke nini, haelewi. Ona, aweza kamuoza baba kama haya, mimi naona mwanangu uolewe, ndio maslaha yako. Lakini kwa leo itakubaliwa? Usiwe kama yule sahaba alokuja kumposa binti amati yake. Yule binti amati yake akaenda kwa babake, akamwambia kubali baba, lakini kumbe mtoto wa kike yuamjua huyu ndugu yake, anajua tabia fulani hairidhii. Akamwambia baba, wewe umekubali mimi niolewe na fulani? Sema simtaki. Ah, vi baba? Akamwambia twenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende. Hadi akaenda kule. Mtoto akazungumza bana, akasema ya Rasulullah, babangu atakuniza binamu yangu na mimi simpendi huyu. Ha? Na baba atakunioza, wasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwache. Mwache, atakayeolewa ni yeye, si wewe. Mwache, madamu amekataa anajua kitu, mwache. Sasa alipoondoka sasa akamwita babake yule mtoto wa kike. Sasa baba njoo sasa, sasa nioze. Ah, hapo umekataa na hapo akubali. Sema alikuwa anataka kuonyesha tu mtoto wa kike naye ana haki. Sio kwa mtukulie hivi hivi tu. Mimi sikatai kauli yako baba, lakini alikuwa anataka kukufahamisha tu kwamba hata mimi pia nina haki kwako. Ona namna gani alivyokuwa hodari yule mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike ana haki na yeye ya kukubali kuolewa na kutokubali. Sasa wewe useme kwa nini lazima, usitumie nguvu. Usitumie nguvu. Ukitumia nguvu utaharibu. Tayib. Hadithi hii imepokewa na Bukhari katika mlango wa 67 kitabu nikah, katika kitabu cha 67 kitabu nikah mlango wa 41, babu la yunkihu al-abu wa ghayruhu al-bikra wa thayb illa biridhaha. Baba hamuozi mtoto ambaye ni bikra na mwingine yoyote ambaye ni thayb mke mkuu ila kwa ridha zao. Na ni uzuri, maana ule mtoto hatakuwa na kumbukumbu ndani ya nafsi yake ya kwamba mimi alikuwa sitaki, baba ndo aniletea matatizo haya na nini na nini. Mpe nafasi fulani. Tayib. Hadithi ya pili katika mlango wetu huu ni hadithi ya 896, hadithi Aisha radhiallahu anha. Qalat, amesema Aisha, qultu ya Rasul Allah, nimesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, yustamaru an-nisa'u fi abda'ihinna, wanawake watatakiwa amri kuhusu tupu zao. Lugha zito hiyo. Vipi? Qala na'am, tumesema ndio. Qultu, nikasema, fa innal bikra tustamaru, bikra hutakiwa amri kwake, ikitakiwa amri fatastahi fataskut, ataona haya atanyamaza. Ama sukutuha idhnuha, kunyamaza kwake ndio idhini yake. Na ule mwingine hutakiwa amri ni kuoze, nikuoze mimi. Hadithi pokewa na Bukhari katika kitabu cha 89, kitabu al-ikrah, kitabu cha kutenzwa nguvu mtu, pengine kulazimishwa mtoto kuozwa kwa nguvu. Mlango wa tatu, babu la nikaha al-mukrih, la yajuzu nikahu al-mukrih, haifai kumlazimisha kumtenza nguvu mtu kwa kuolewa, haifai. Kama hutokubali nitakuua. Bala gani? Najua wazee saa nyingine wa hatari sana.
Anaona mtoto hana adabu, atakata maneno yangu hataki. Pengine anaona mama mwingine ambaye wewe huoni. Mhoji ndo bora zaidi. Mhoji kwa utaratibu, akufahamishe yaliyomo, ndio itakuwa ni uzuri hivi. Kwa hivyo hafai kuolewa mtu kwa kutenzwa nguvu. Ukimoa kwa kutenzwa nguvu atakuacha baada ya siku tatu, atakuacha tu. Ambia mimi alikuwa sikutaki, sasa utafanya nini? Utampeleka mbinguni? Sio, alikuwa sikutaki. Haya, kuna jawabu hapa? Basi kwa nini basi umekubali babangu? Huna la kusema, ni hatari. Kwa hivyo tusitumie saa nyingine sisi wazee nguvu. Hadithi iliyopita kule 95, al-ayman fil asli, ayman ni nani katika msingi? Allati la zawja laha bikran kanat au thayban mutallaqatan kanat au mutawaffa anha. Mwanamke ayman nani? Ni ambaye hana mume kabisa, awe ni bikra au awe ni mke mkuu au ameachwa au mumewe kafa, ndio aim. Na aim hata mwanamume pia pia aitwa vile vile mwanamume ambaye naye pia hana mke, sio maana yake hajaoa, hana mke wakati ule. Tayeb, asema almurad bi huna allati zalat bakaratuha bi ay wajhin kana, mwanamke ambaye kwamba ile bikira yake imeondoka kwa njia yote, sawaan zalat bi nikahin sahih, imeondoka kwa sababu ya kuolewa nikah sahih, au shubha, au ameolewa kwa nikah ya shubha, au fasadin, au harbifu, au zina, au kwa amezini amepotea, au biwathbatin, au kwa kuruka. Watoto wa kike siku hizi waruka, waogelea nini. Sasa waweza ukamkuta wewe ulikuwa sharti yako nataka mimi bikira, na mtoto hajui mume kabisa, ukienda kule mambo mengine na au bi asbu'in au ghairi dhalik, au pengine kawa amepatikana kitu la ajikuna mathalan, ikamshupuka kidole sasa. Maana ile bikara kitu hafifu sana, usione ni kitu kigumu sana, hafifu sana. Liannaha ja'alat muqabila lilbikri, kwamba ju'ilat muqabila lilbikri, hiyo ni imeweka kuelekeana na bikra. Tustamar ayutlabu amraha, huomba amri yake. Tustadhan yutlabu idhnuha, wanipa ruhusa, waniamrisha. Liannaha alam والفرق بينهما بأن الأمر لا بد فيه من لفظ. Tofauti ya mke mkuu na bikra, hapana budi lazima kuna tofauti katika matamshi. Wal idhnu yakunu bilafdhin wa ghairihi, idhni ruhusa inayokuwa kwa matamshi na matamshi mengine. Au sema amartuka, na kuamrisha uolewe, au mimi nakuamrisha unioze. Ona, au taskuta, anyamaze, lianha qad tastahi anta an tufsiha. Mtoto wa kike anaona haya kumbainishia mtu kile anachokihitajia. Atazungumze, mimi huyu bwana namtaka nioze. Si rahisi, si rahisi. Umeona namna gani? Ni uzito huu, ni uzito huu. Tayib, mlango wa 9 ambayo nafikiri itakuwa ya mwisho insha Allah, tazwijul abi al-bikra as-saghira, baba kumoza mtoto bikra mdogo, amoza baba. Hadithi ya 897, hadithu Aisha radhiallahu anha qalat tazawwajani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Aisha zungumza, amenioa Mtume sallallahu wa ana bintu 6 sinin, na mimi nina umri wa miaka 6. Faqadimna almadinata, tukaja Madina.
Qadim maana jaa. Fanazalna fi Bani Haritha ibn Khazraj, tukateremka katika kabila la Bani Haritha katika Khazraj. Fauiktu, nikawa mgonjwa sana. Fatamarraga sha'ri, mpaka nyele zangu zikapuputika kwa ugonjwa. Fawafa jumaimatan, ikabaki nyele kidogo tu, kidogo ndio mbaki. Faatatni ummi, akanijilia mamangu Umm Ruman, wa inni la fi urjuhatin, na mimi nacheza na bembea. Urjuha ile bembea kusukumana ile inaitwa urjuha. Wa ma'aya sawahibun li, na niko pamoja na marafiki zangu wa kike. Fasarakhat bi faataituha, akanipigia kelele nikaja mbio kwake. La adri ma turidu bi, sijui ataka nini kwangu. Fa akhadhat biyadi, akanishika mkono, hata awqafatni ala babi dari, mpaka akanisimamisha mlango wa nyumba. Wa inni la anhaju hatta sakana ba'du nafasi, na mimi nikawa ni kama ni mtu alofukuzwa na hema kweli kweli, mpaka nikatulia, pumzi zangu zikateremka. Yani atanafasu aliyan, mimi nilipokuja pale asema anhaju maana atanafasu aliyan, napumua kwa nguvu. Sasa sijui nimeshikwa mkono napelekwa wapi. Thumma akhadtu shay'an min ma, kisha nkanwa kidogo katika maji. Famasahat bihi wajhi, na akanifuta mamangu uso wangu. Mamangu akachukua maji kidogo akanipaka kwenye uso wa rasi na kichwa changu. Thumma adkhalatni dara, kisha akanitia ile nyumba. Fa idha niswatu min al-ansari fi albayt, ghafla nikawakuta wanawake wa Ansari wamejaa nyumbani, wamejaa. Faqulna, wakasema wale wanawake Ansari, ala alkhairi wal baraka, ala alkhairi wal baraka, tukutana katika khairi na baraka. Wa ala khairi ta'irin, na vile vile tukutana kwa yani khairi na fungu njema. Yani yakuluna ala khairi ta'ir, ala khairi hadhin wa nasib. طيب Faslamatni ilayhinna, mamangu akanipeleka kwa wale wanawake akaniachilia. Fa aslahna min sha'ni, wanawake anza kunipamba sasa, kana chanwa nyele napambwa, iangalia. Falam yaruni ghaflatu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghafla kaniingia mtu, akaniingilia mtume dhuhan, asubuhi asubuhi. Mimi hata sitarajii kama kwamba mtume ataingia hapa. Fa aslamatni ilayhi, mama akanikabidhi mtume. Wa ana yawmidhin bintu 9 sinin, na mimi siku hiyo nilikuwa na umri ya miaka 9. Sasa hapa kuna watu wameangamia, fi nas, kuna watu wameangamia kwa sababu ya hadithi hii ya kwamba kuna wengine mahizbi wasema nafsi yangu hainipi, nimewa mtoto mwenye umri wa miaka 9. Yani Mtume sallallahu akafanya jambo ambalo halisilihi, subhanallah. Yani lile ambalo mtume amelifanya yeye haona haya kulifanya, mimi siwezi kufanya jambo kama lile, ona ukosefu adabu. Kuna mmoja asema kwa lugha yetu, kama hela ani inangursa gabar sagal jira, asema dhauq yangu haikubali. Ni moyo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9, daktari huyu Kwa Mogadishu aitwa Dasuki, mmoja katika masufi, sufi mkubwa. Nikamuuliza, je, huyu Dasuki vile anavyosema sawa? Sema ni shekhe, sasa jua ni rai yake. Kaambia Mungu akujaze khair, Mungu akujaze khair. Yani kudharauliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutezwa Mtume kwenu si chochote. Sheikh sijui alikuwa yeye anajua hikma yake. Ni wale walioambia wewe kuwa mbele ya Sheikh kama maiti anaoshwa, usiseme kitu. Hata Sheikh akifanya jambo baya basi wewe kubali. Hatari kitu kama kile ni hatari, ni hatari. Kwa hivyo wanaanza kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu achi mtoto miaka 9 hapa kwetu hajifai. Sasa hii kiasi hii anachukua kiasi kwamba ikiwa huyu ndio miaka 9, je na ule ingekuwa si sawa na huyu tu? Kiasi sivyo. Hali ya jawu tofauti kule na huku. Arabuni watu wanakula chakula chenye nguvu na moto. Mtoto wa kike anabaligha haraka sana, haraka sana. Kwa alikuwa mama mzima Aisha radhiallahu anha pale alipoolewa. Na hivi sasa wewe ukiangalia utaona tofauti ya watoto wetu hapa na kule kubwa sana, kwa sababu ya hali ya weather, hali ya chakula wanaokula tofauti sana. Kwa hivyo situkulie tu kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwamba mimi silipendi basi, kwa sivyo unakwenda mbali, unakwenda mbali sana, bal utakufuru, ni hatari. Angalia chini hadithi, tazawajani aya aqada alayya, amenioa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawiktu, nikakuwa mgonjwa, hamamtu, nimekuwa mgonjwa, fatamarraqa ay kapukutika, ay intatafa, yani imeng'oka nyele zangu. Fawafa ay kathura, kisha ikabakia baadhi ya nyele ikawa kubwa. Wafihi hadfu taqdir, hapa kuna kuondolewa kitu kilokadiriwa. Thumma nasaltu min wa'ki, ona kisha nikapoa. Fatarabba sha'ri fakathura jamima, nyele zangu zianza kukua, na jimima ni nyele inayofika hapa kwenye mabega, kwa nyele zake kama hizo zime anguka zote. Musaqar jumma min sha'r ras ma saqata min al-minkibayn, ni yale nyele yaliyoangukia kwenye mabega hapa. Fa idha kana ila shahmati al-udhun, yale nyele zikifika kwenye ndewe za masikizi, yusama wafra, taqulu wafratuhu jamila, nyele zake nzuri sana. Asema urjuha hablun yushaddu min kulli min tarafai khashabatan fayajlisu wahidun ala taraf wa akhar ala taraf. Asema ni gogo la mti linalofungwa na kamba ncha mbili huku na huku. Mtu mmoja anakaa upande wa kwanza na wa mwisho atakaa upande wa mwisho. Wayuharikani, wanazitikisa sasa. Fayamilu ahaduhuma bil akhar, mwingine anamwangukia mwingine au anamlalia mwingine. Sema nau'u min la'ab sighar, sampuli fulani ya mchezo wa watoto wadogo. Lianhaja ay atanafasa aliyan min iya, kawa anatoka pumzi ya hali ya juu kwa sababu ya uchovu. Al-iya huwa ta'ab, ta'ibtu, ameona amechoka. Ala khairi ta'irin, ala khairi hadhin wa nasib, wewe uko katika fungu na bahati njema. Falam yaruni falam yufajini, yani hakunijilia ghafla isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alinijilia mapema asubuhi sallallahu alaihi wasallam. Tutakoma hapa insha Allah, na kama sijui imamu ataturuhusu pengine swala, Allahu a'lam.
Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.